Karibu Love Life Academy. Na leo nataka tujifunze juu ya jambo ambalo litaweza kubadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia kwamba wapenzi hatari ambao ni hatari zaidi kuwapuuza. Ni wapenzi hatari lakini ni hatari zaidi kuwapuuza. Maisha ya watu wengi hapa duniani wamejikuta kwamba wamekuwa na wapenzi ambao ni hatari lakini wanawapuuza. Sasa leo nataka nikwambie watu hawa ni hatari kuwapuuza. Iwe ni kwenye uchumba, iwe ni kwenye mahusiano ambayo unayaanzisha ili upate ndoa. Kumbuka kuna msemo unaosema hivi kwamba if someone show you who they are, who believes whom they are, then you need to believe them because they are just speaking what they really believe in. Nina maana gani? Mtu yeyote anapokuonesha kile alicho, lazima umwamini kwa sababu yeye anajijua zaidi ya wewe unavyomjua. Lakini watu wengi tunapoanzisha mahusiano huwa tuko tayari kuacha kuamini kile tunachokiona kwa watu, tukiamini sisi tunawajua zaidi ya wao wanavyojijua. Ndio maana tumekuwa tukiumia. Sasa haya mambo si ya kupuuza. Cha kwanza, unashangaa hana uhakika kama yupo tayari kuwa na wewe kwenye mahusiano. Ushawahi kuona upo kwenye mahusiano na mtu ambaye kwamba huna uhakika na yeye hana uhakika kama mtakuwa wote? Mtu huyo ni mtu hatari sana unayetakiwa kumwepuka haraka sana. Lakini kitu cha pili, unashangaa wanaonesha mwanga wa kijani mapema kabisa. Nikiwa na maana gani? Umeanzisha mahusiano na mtu, kabla ya kuja kukutenda, kuna ishara utaanza kuziona, kuna hali zitaanza kubadilika, kuna kauli ataanza kusema. Lakini watu wengi, wale watu ambao hususan tukishawapenda, wanapoanza kutoa kauli zisizoeleweka au kauli tata, tumekuwa tukipambana ili kujifanya wastaarabu, wema, tuwasikilize hadi mwisho wa mwisho tunakuja kuumia. Lakini kitu cha tatu, unawekeza kwa mtu asiye sahihi. Kwa nini umekuwa ni mhanga wa kila siku kuwekeza kwa watu wasio sahihi? Hicho ni kitu ambacho lazima ujiulize, kwa sababu unapopambana kuwekeza kwa mtu asiye sahihi, ina maana unapambana kuja kuumia, unapambana kuja kutendwa, unapambana kuja kuteswa. Mateso utakayoyapata baada ya kupata mtu asiye sahihi ni makubwa kuliko ungeweza kuvumilia ukaja kumpata mtu sahihi. Lakini kitu cha nne, unatoa kipaumbele sana kwenye mapenzi au kwenye maisha ya mapenzi kuliko maisha halisia ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba tunahitaji tufanikiwe, tunahitaji tupige hatua, tunahitaji tupate watu watakaotupa furaha kwenye safari yetu ya maisha, lakini tuko tayari kupuuza kuthamini maisha yetu na kupambania zaidi maisha ya mahusiano. Ndio maana uko tayari uwe na mtu anayekupiga, anayekutukana, anayekudharau, anayekunyanyasa. Unahisi maisha bila mapenzi hauwezi ukathaminika, lakini hapana. Ni bora kuishi maisha ukiwa peke yako kwa muda kuliko kuwa kwenye mahusiano ambayo unawaiwa lakini unawaia maumivu. Wanawake wengi na wanaume ambao mpaka leo wana ndoa zisizoeleweka, wanateseka, wanaumia, wanahangaika, ni wale watu ambao walitanguliza zaidi maisha ya mapenzi kuliko maisha yao halisi, kwa sababu mtu atakuthamini wewe jinsi ulivyo. Mahusiano ili yawe safi ni pale wewe unapokuwa na thamani, lakini thamani yako ikiwa hakuna, ina maana utadharaulika, utapuuzwa, utanyanyasika na utaendeshwa kama gari bovu.
Watu wengi hatujui hicho kitu, ndio maana tunakuja kuteseka baadaye kwenye mahusiano, kitu ambacho kisingekuja kutokea. Lakini tano, hutumii muda kusoma nia ya mtu. Umekuwa ni mtu ambaye ukimpata mtu, as long as anakuhudumia, as long as anaonesha uchesi, as long as anaonesha ile tabasamu ya usoni, lakini moyo wake hujui anawaza nini, ana mpango gani, na je, yale mahusiano anayavalue kwa kiasi gani? Wanadamu wengi hapa duniani tumejikuta tuko tunapenda kuangalia kitu kwa nje kuliko kuchunguza mioyo, kuliko kuchunguza tabia ya mtu. Ukianza leo kuchunguza tabia, ndipo utaweza kumpata mtu sahihi atakayeweza kukupa thamani, na mwisho wa mwisho utaweza kupata ndoa. Kumbuka, ndoa unayoitafuta ni kitu ambacho utadumu nacho kwa muda mrefu. Kwa kinahitaji attention kubwa, kinahitaji utulivu, kinahitaji uchunguzi, upembuzi, ili baadaye maisha yako marefu ya mahusiano ya mtu ambaye utakuja kuishi naye milele yasije yakawa ya mateso. Leo ukigundua hichi, basi hutokuwa na pressure kujikuta unajikomba kwa mtu ambaye anatesa maisha yako. Lakini sita, siku moja inakuchanganya. Ushawahi kuona umepata mtu kwa sababu una expectation kubwa, kwa sababu umemdatia, kwa sababu umempenda, kwa sababu umeona ni wa tofauti na wengine, kwa sababu aidha ya muonekano, pesa au kitu fulani umekipenda kwake, basi kitu kimoja tu kimekuchanganya ukajikuta hisia zimetangulia kuliko maamuzi sahihi. Nataka nikupe uhakika na nikuulize hivi kwamba wewe ni mpaka lini utakuwa unaendeshwa hisia kuliko maamuzi sahihi? Watu wengi ambao mahusiano yamekuja kuwa ni mwiba mkubwa ni wale watu ambao wametanguliza hisia kuliko maamuzi sahihi. Ni kweli umempenda, lakini umejiridhisha kwamba ni mtu sahihi ambaye hatakuja kuumiza. Hicho ni kitu lazima ujiulize kila wakati unapokuja kuanzisha mahusiano. Lakini je, ni kweli uko tayari kujitoa kwa mtu na wakati bado hajakuingia ndani, hajakuingiza ndani? Je, una uhakika gani kama ataweza kuwa consistent na kuendelea kuwa na wewe? Hilo ni swali lingine. Wanawake wengi na wanaume wanateseka ni kwa sababu walipambana kujitoa kabla ya kupata uhakika kwa wale wenzi. Maisha ya wanadamu huwa yanabadilika, maamuzi yanabadilika, hisia zinabadilika, hata mitazamo inabadilika. Kwa sababu hiyo basi, tusipambane kuamini watu mapema kabisa kabla ya wakati sahihi kufika. Lakini saba na mwisho, unapuuza uhalisia. Mahusiano ulionayo, amekuwa ni mtu ambaye anakutesa, anakunyanyasa, anakupuuza, anakudharau. Muda mwingine anaonyesha vitu ambavyo havikupi thamani kama mtu, lakini vyote umefunika kwa sababu hisia ziko kwake. Lakini hisia sio mapenzi ya dhati. Usipojua hivi, ina maana kila siku utakuwa ni mhanga wa mahusiano. Nataka usiache kuchukua vitabu vyetu vinne, kimoja cha jinsi ya kumrudisha ex wako haraka, kingine cha jinsi ya kumteka akili mpenzi wako, kingine cha jinsi ya kupata ndoa kirahisi, kingine cha jinsi ya kumrudisha ex wako. Vitabu hivi vimeonyesha matokeo makubwa sana kwa watu ambao wanaishi maisha ya mahusiano. Na wewe leo ukitutafuta aidha tukushauri au kanunua vitabu vyetu, basi nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. Nahitaji uwe na furaha na amani kwenye maisha ya mahusiano. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.